Nakupenda e Mwokozi. Yesu, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda, nakupenda e Mwokozi wangu, nakupenda e Mwokozi. Yesu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi wangu, unaweza e Mwokozi. Yesu wangu mwaminifu, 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 mwaminifu e Mwokozi wangu, mwaminifu e Mwokozi, mwaminifu, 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 mwaminifu e Mwokozi, mwaminifu e Mwokozi, watupenda, watupenda, watupenda sana, watupenda e Mwokozi, watupenda e Mwokozi, watupenda, watupenda, watupenda sana, watupenda e Mwokozi, watupenda e Mwokozi, unatosha, unatosha, unatosha sana, unatosha e Mwokozi, unatosha e Mwokozi, unatosha e Mwokozi, wa rehema, wa rehema, wa rehema, wa rehema e Mwokozi, wa rehema e Mwokozi, wa rehema na neema, mwenye uweza na mwenye fadhili, e Bwana, twakushukuru, twakuabudu, twakutukuza wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye pendo kuu la milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema na rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa utukufu wa jina lako, kwa kuwa unatupa maarifa, hekima na nguvu, unatupa na ulinzi, unatupa kaa salama. Jina lako lisifiwe sana, lihimidiwe milele, ushukuriwe milele. Mungu wa utukufu, Mungu usiyeshindwa, Baba mwenye nguvu, unaweza Bwana, unaweza mambo yote. Wewe ni mkuu sana, uliyetukuka, unayetukuzwa. Ufalme ni wako, ukuu na uweza ni wako siku zote za maisha yetu. Asante kwa kuwa ni Bwana wa mabwana na Mungu mfalme wa falme. Jina lako litukuzwe sana. Unaweza, unatosha, mwaminifu na mtakatifu wewe, uliye kimbilio na msaada wetu, uliye wokovu, uliye wa neema na rehema. Hatuna kama wewe Baba. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya siku nzima ya leo tangu asubuhi. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako, mfalme wa wafalme utupendaye sana.
Ninakushukuru kwa sababu umetuandalia mambo yaliyo mema, wala hukuweka ubaya ndani yake. Asante kwa sababu una makusudi mazuri na mema juu ya watakatifu wako, juu ya watu wako. Naomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa na kusudi lako tena kuendelea kutawala katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo mfalme mkuu. Ninaomba nguvu ya uponyaji juu ya wale walio katika vifungo na taabu. Ninaomba nguvu ya uponyaji juu ya wale walio katika vifungo vya giza, vifungo vya mauti, katika jina la Yesu, vifungo vya magonjwa vikawachie, wakapate kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa katika jina la Yesu, wakapate kuwekwa huru kabisa nafsi na fikra zao katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za mauti na kuzimu ziharibike na kuachia. Unaweza Bwana kuwainua walio katika vifungo, unaweza kuwainua walio katika unyonge na udhaifu. Wewe ni Mungu unayewatazama watu wako kwa huruma. Naomba mkono wako unaoponya ukawaponye kutoka nguvu za mauti, kutoka nguvu za magonjwa, kutoka nguvu ya huzuni, kutoka nguvu ya dhambi, kutoka nguvu zote za mateso. Wawekwe huru, wawe salama kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ukawape tena nguvu mpya, ukawape tena kuinuliwa, ukawape tena kukutumikia kwa furaha na kwa uaminifu. Gusa Bwana, ponya Bwana, takasa Bwana, uisha Bwana nafsi zao, fikra zao na miili yao ikae katika uzima na afya njema, wakutumikie. Gusa yule aliye katika huzuni, gusa yule aliye katika fadhaa, fadhaa ziondoke. Gusa yule aliye katika uoga na mashaka, shaka na uoga viondoke ndani ya moyo wake, apewe furaha na amani ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu utupendaye sana, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya Bwana, kwa jina la Yesu. Ponya Bwana, kwa jina lako. Inua Bwana, kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nakutangazia wewe msikilizaji, mtazamaji, uzima wa Yesu, wokovu wa Bwana na uweza katika jina la Yesu. Akupe kushangilia, akupe kumtukuza tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilicho cha adui kiharibiwe na kutoweshwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.